العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam warahmatullahi.
Ndugu zangu katika imani, mhadhara wetu wa leo utazungumzia vitu viwili. Utazungumzia sunna za Eid, kisha kuchinja na hukumu zake, na anayefaa mnyama anayefaa kuchinja kama tutafika. Yusannu an tuadda salatu al-Eid, imesuniwa kutekeleza swala ya Eid fi makanin baris, sehemu ya wazi, sehemu ya wazi, uwanjani ndiko swala ya Idi inatakiwa itekelezwe. Wa wasi, na pana, sehemu ya wazi na pana. Kharij albalad, iwe nje na mji, nje na nini? Na mji. Maana mara nyingi viwanja vikubwa vinapatikana nje ya nini? Ya mji. Yajtamiu fihi almuslimun, Waislamu watakusanyika eneo hilo, liidhhari hadhihi shairati, kwa ajili ya kuidhihirisha hii nembo, nembo ya dini, kuidhihirisha nembo ya dini. Wa idha sulliyat fi lmasjid, ikiwa idi itaswaliwa msikitini, liudhrin, kwa ajili ya udhur, fala ba'sa bidhalika, hapana ubaya. Mvua au viwanja vyote mvua imenyesha ni tope, ni nini? Ni tope. Iletwe wapi? Irudishwe msikitini, lakini liudhur, na sio kukusudia kuswali idi msikitini. Yani kabisa watu wanajipanga kuanzia saa hizi, anaanza kutafuta khatibu wa kufanyaje, wa kwenda kuswalisha au kuongoza swala ya Idi katika misikiti. Hiyo ni khilafu sunna, ni kinyume na sunna kabisa. La shaka umeona hii namba moja, jinsi anavyoelezea sunna. Sunna ni uwanjani, tena uwanja wa wazi. Ikurudi msikitini ni udhur, udhur wa kisheria. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu, sunna hii tuienzi na tuitekeleze na tujitahidi kutekeleza swala za Idi viwanjani. Wa min sunaniha, katika sunna za Idi, wa yusannu takhdimu salati al-adha, imesuniwa swala ya Eid, Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, imesuniwa itangulizwe. Wa taakhiru salati al-fitr, na kuchelewesha swala ya Eid al-Fitr, Eid ambayo inafuatana na funga, Eid ile baada ya kuisha Ramadhani, ile inaweza ikacheleweshwa kidogo, lakini hii ya kuchinja inatakiwa iwahi zaidi, kwa sababu ndani yake pana hikma. Ndani yake pana nini? Pana hikma. Miongoni mwa hikma zake ni ili watu wamalize kuswali mapema waende wakachinje. Ama swala ya fitr ni kinyume na hivyo. Thalitha, ya tatu katika sunanu al-Eid, wa ayakula qabla al-khuruj, Ale kabla ya kutoka kwenda kwenye swala li salati alfitr tamarat, lakini swala ya nini? Ya Idi alfitr ndio imesuniwa mtu ale kabla hajatoka. Lakini hii ambaye tunayo kesho, kesho kutwa, siku mbili tatu hizi, wa alla yut'ama yawma nahar hatta yusallia, siku ya Idi ya kuchinja asile,